Umeongea mambo mengi sana hapa ambayo umeyafanikisha kwa tasnia yako na namna ambavyo wewe ni international. Lakini kuna skendo ambazo zilikuwepo na stories zilikuwepo kwamba ili uweze kuwa na kama kwenye mahusiano kibunda na vitu vingine kama vile unapenda slope sana, unateleza, huna kitu, uko te.
Kwanza kitu kimoja labda niwaseme labda. Kwanza kumiliki hii mbegu inahitaji gharama, unaelewa?
Eh?
Lazima uwe na kibunda.
Ah?
Yaani lazima uwe na kibunda.
Yaani Mwanamke awe na kibunda.
Sasa lazima sasa mimi ni star handsome boy. Yaani vitu vingi show naweza. So kila kitu na, alafu una kibunda. Mimi nikakuhangaikia wewe tena.
Ah.
Jamani nihangaike kupata ustar. Basi hata na kibunda basi, lazima kibunda lazima.
Kwa hiyo Lukamba analelewa fresh.
Na haimaanishi kwamba eti wewe ukiwa na kibunda eti kwamba mimi ndo sina kibunda. Mimi na kibunda na mambo yangu nafanya.
Eh.
Okay.
Mimi nafanya kazi, mimi nafanya kazi, nafanya nini, nafanya vitu kibao. So ila namna moja nyingine lazima nao uwe na kibunda.
Okay. Kwa hiyo Lukamba analelewa. Umetengeneza jina ili uweze kupata mademu ambao watakulea.
Sio kulelewa, ile ni nao ni nakshi kwenye mapenzi.
Nakshi nakshi.
Unaelewa?